A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ummatihi afdalil umam wattabi'ina wattabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu watazamaji, kama tulivyokwisha ainisha huko nyuma katika kipindi chetu kilichopita kuhusu swala la ugaidi, na tumejaribu kuonyesha kwamba upo ushahidi mwingi unaoonyesha kuwa makundi yanayoendesha vitendo vya kigaidi ulimwenguni na kutishia amani ya dunia vimeundwa vikundi hivyo na mataifa ya Magharibi na hususan Marekani, na aghlabu yake hufadhiliwa na baadhi ya mataifa ya Kiislamu, na kwamba makundi hayo si kwa ajili ya kuunda kinachoitwa dola ya Kiislamu kama tunavyoelezwa, lakini ukweli ni kwamba vikundi hivi katika kufanya hayo wanayoyafanya katika kufisidi na kutishia amani ni kwa faida ya Marekani. Tumekwishaona kuwa makundi hayo ya kigaidi yamekuwa yakidai kuwa wao jukumu lao katika vita vyao ni kuanzisha serikali ya Kiislamu, yani dola ya Kiislamu ambayo mataifa yake wameainisha kwamba dola hiyo itaundwa kati ya Iraq, Syria, ndipo kutakapokuwa na makao makuu ya hiyo serikali wanayodai kuwa wataunda. Lakini ukweli ni kuwa dola kuu ya Kiislamu iliyoundwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliundwa mjini Madina na wala sio Syria wala Iraq. Sasa unaweza kujiuliza ni vipi Waislamu waunge mkono makundi ambayo yana shabaha inayoipingana na shabaha aliyoianzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa nini makao yake makuu ya hiyo wanayoita wao dola kuu ya Kiislamu yasiwe Madina, badala yake apelekwe kuwa Iraq. Sehemu hii ya pili tutataja kwa kifupi baadhi ya makundi ya kigaidi duniani ambayo yote takriban ni makundi ya Kiwahabi, licha ya kuwa yamekuwa yakitishia amani na usalama katika nchi ambazo vikundi hivyo vipo, lakini pia vimekuwa vikijihusisha na imani za Kiwahabi, na matokeo yake baadhi ya nyakati huwa vikiingia misikitini kuua watu, kupiga watu wanaoswali na kadhalika. Kwa hiyo nitataja baadhi ya makundi hapa. Kundi la kwanza linaitwa Dola ya Kiislamu la Iraq na Syria, ISIS. Wafuasi wengi wa kundi hili ni waumini wa madhehebu ya Salaf, yani Mawahabi au kama wanavyojiita wenyewe Ansaru Sunna. ISIS ilipata nguvu kwa muda mfupi na kuenea itikadi zake zinazojenga mioyo ya ukatili kwa wafuasi wake katika maeneo yote waliokuwa wakiyadhibiti nchini Syria na Iraq. Ilipata nguvu hizo baada ya kuungwa mkono na Marekani, Qatar, Saudi Arabia na Israeli. Miongoni mwa nadharia yao kwa kifupi ni kifupi cha jina hilo IS au dola ya Kiislamu, Islamic State. Kiongozi wa kundi hiki awali alikuwa akiitwa Abubakar al-Baghdadi, ambaye Juni 2014 inasemwa alichaguliwa na kile kilichoitwa Majlisi Shura, yani Shura Council, kuwa khalifa wa kikundi hicho cha kigaidi. Lengo lililoainishwa katika kuanzishwa kwake ni kubuni dola kuu ya Kiislamu itakayotawala Syria, Iraki, Lubnani, Palestina na Jordan. Kwa azma hiyo basi nchi ya Palestina ingelitoweka duniani na badala yake dola ya Mazayuni ingezidi kujitanua na kufikia malengo yake. Daima tunarejea kukumbushana kuwa dola ya Kiislamu ambayo iliasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makao yake makuu yalikuwa Madina, Hijaz, ambayo kwa sasa inajulikana Saudi Arabia. Na tungetoa changamoto kwa mawahabi, kwa nini kila inapozungumziwa dola ya Kiislamu jina la mji wa Madina halitajwi? Na kwa nini wao kama wanusuru suna wanajisahaulisha kuwa makusudi ya suna hii ni kuirejesha dola ya Kiislamu mahala pake? Je, sio kitendo cha bid'a kuyahamisha makao makuu ya dola ya Kiislamu Pale alipoyaacha mwenyewe mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama kweli hawa kazi yao ni kunusuru sunna, na sunna ni kufata na kutekeleza yale aliyoyafanya Mtume na aliyoyaagiza. Dola kuu ya Kiislamu aliyoianza Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawala yeye, ilikuwa ni Madina, akamtoka yeye akaja Abubakar, Umar na Uthman, wote walikuwa wakitawala pale. Kwa nini wao wahamie pale? Sio bidaa hiyo? Kundi hili la dola ya Kiislamu lenye msimamo mkali zaidi kuliko hata Al-Qaida limewahi kuwatesa watu, ikiwa ni pamoja na kuwachoma moto. Sehemu kubwa ya operesheni zake zinagharimiwa na wafadhili binafsi kutoka mataifa ya Ghuba, hasa Qatar na Saudi Arabia. Matendo yao ni ya ukatili zaidi kuliko unyama. Abubakar al-Baghdadi alitajwa kuwa khalifa wa kimaonyesho na kiistizai na kundi la wakufurishaji wa IS, ambaye taarifa zilizotolewa Julai 11, 2017 zilitangaza kifo chake. Hata hivyo, hakuna duru zenye kuaminika zinazothibitisha kuangamia kwa mtu huyu. Vyanzo vya mapato vya kikundi vya magaidi ni visima vya mafuta wanavyovikalia kaskazini mwa Syria na msaada wa silaha kutoka nchi za Magharibi. Haihitaji maarifa makubwa sana kufahamu ushiriki wa nchi za Magharibi ambao ni nchi adui kwa Uislamu katika kufanikisha mauzo ya magaidi hao ili kuyapa nguvu za kiuchumi, bali inatosha tu kujiuliza mafuta yanayotokana na visima vinavyokaliwa na magaidi katika nchi za Syria, katika nchi ya Syria na Iraq, mafuta hayo yanauzwa wapi? Ukipata jibu hilo utajua kwamba hawa ni watumwa wa nani. Kikundi cha pili ni An-Nusra Front cha Syria. An-Nusra ni kundi la kigaidi linaangaliwa kuwa ni tawi la Al-Qaida na jina lake linamaanisha waunga mkono wenye nia ya kuukomboa umma wa Syria. Nchi za Magharibi zinazounga mkono makundi haya zimelipa kundi hili hadhi ya kuwa kundi muhimu kabisa wanaloliita kundi la waasi nchini Syria ili kujenga sababu za msingi za kulipa msaada mchana. Hii ni kigenge cha mawahabi, kigenge cha magaidi, wauaji, waporaji wanaotumikia Marekani. Lakini Marekani kwa nia ya kutaka kukisaidia hichi kikundi wamekipa jina kuwa ni waasi wa serikali ya Syria, ili kwa kusema hivyo, kulipa jina hilo, wapate uhalali wa kuwa wanawasaidia kama wanawasaidia wapinzani na kama si magaidi. Al-Nusra inakadiriwa kuwa na wafuasi wa kati ya 5,000 na 7,000 wanaopatikana katika eneo la kaskazini mwa Syria. Ingawa limeshatangaza utiifu wake kwa hasimu wake wa zamani IS, ni jambo litakuzidishia pia ufahamu nini kinachoendelea utakapobaini kundi hili linapokea usaidizi wa hali ya juu kutoka Israeli, ambapo limekalia kimabavu sehemu ya ardhi ya Syria. Hilo kundi la pili. Kundi la tatu ni Taliban. Kundi hili liliundwa na Mula Muhammad Umar mnamo mwaka 1994 sehemu ya kusini mwa Afghanistan katika mji wa Kandahar, na kutoka mwaka 1966 mwaka 1996 hadi 2001 walitawala sehemu kubwa ya Afghanistan. Afghanistan ilikuwa imevamiwa na Urusi wakati huo kabla ya anguko la shirikisho la Kisovieti, yani Soviet Union, na watu wa Afghanistan wakati huo waliungwa mkono na Marekani. Kwa hiyo utawala wa Rusia haukudumu muda mrefu zaidi. Baada ya majeshi ya Urusi kuondoka katika mji wa Uzbek na Tajik mnamo mwaka 1986, makundi mengine madogo yalipata kiasi fulani cha nguvu. Ni wakati huo ambapo majeshi ya Taliban yalijitambulisha kwamba wao walikuwa wanawaita watu kwenye Uislamu. Uislamu huo uliambatana na itikadi za ajabu za Kiwahabi, na wao wenyewe walitokana na asili ya Pashtun. Na hapo Taliban waliamua kuchukua udhibiti wa serikali na walikuwa wanaungwa mkono na kupewa silaha na Marekani. Taliban walianza mapigano mnamo mwaka 94 katika sehemu ya kusini magharibi ya Afghanistan na wakataa Kandahar, Herat na mji mingine ya jirani. Mnamo mwaka 1995 walifika kwenye vitongoji vya Kabul, lakini walirudishwa nyuma na majeshi ya serikali.
Taliban waliendelea mapigano hadi wakaitoa Kabul mnamo mwaka 1996 baada ya kusababisha vifo vya watu wasiopungua 50,000. Burhanuddin Rabbani na Gulbuddin Hekmatyar walikimbia kaskazini mwa nchi kutafuta hifadhi baada ya Taliban kutoa mji mkuu wa Kabul, na walimuua Muhammad Najibullah ambaye alikuwa anatawala Afghanistan kwa kuungwa mkono na Urusi, wakati huo shirikisho la Kisovieti. Mula Muhammad Umar ambaye alikuwa kiongozi wa majeshi ya Taliban alianzisha baraza la viongozi wa Taliban, alianzisha sharia zilizotokana na fatwa za Kiwahabi zenye itikadi potovu zilizochupa mipaka, na hatua ya mwisho wa utekelezaji wa sheria yoyote ile ilikuwa chini ya uthibitisho wake yeye mwenyewe binafsi. Kupitia redio Kabul na vipaza sauti vilivyosimikwa kwenye magari, Taliban walitangaza sheria zao kwa raia. Walifunga majumba yote ya sinema na kumbi za maonyesho. Wanaume walikuwa wanalazimishwa kwenda kuswali swala misikitini kwa kuchapwa viboko. Walipiga marufuku shule zote za wasichana na waliharamisha ajira kwa wanawake. Matokeo yake pakawepo upungufu wa wafanyakazi mahospitalini. Jambo hili lilifanywa wakati ambapo wanawake wengi walikwisha poteza waume zao waliokufa vitani na walikuwa hawana namna ya kujikimu kimaisha, na hivyo ikawa sababu ya kuongezeka matatizo ya kimaisha katika familia nyingi za Waafghani. Waliyaona yote hayo kuwa eti ni bid'a, ni mambo yasiyokubalika na ni haramu. Wakati waliwalaumu watu na hata kuwafunga jela wengine kwa kuacha kufuga ndevu ndefu, waliwahimiza kupanua mashamba ya kuvuna ya kulima bangi nchini Afghanistan, na waliunga mkono umuhimu wa ulanguzi wa vitu vyenye dawa za kulevya, pamoja na kwamba walitangaza kwamba kuvuta sigara ni kinyume cha sheria. Na hii ilikuwa ni kwa sababu walipata mapato makubwa sana ya fedha kutokana na kilimo cha bangi, na fedha hizo walizitumia kununua silaha ambazo zilitumika kuwaua ndugu zao wao wenyewe kiimani. Hakuna anayejua jinsi walivyohalalisha hitilafu hii ya mambo ya kidunia inayohusiana na matokeo ya vitendo vyao, kwamba ni haramu kuvuta sigara, ni lazima kufuga ndevu ndefu, lakini kilimo cha bangi na kulangua bangi ni halali bila mlolongo wowote wa kimahakama ambao utampatia mtuhumiwa haki ya kusikilizwa na kujitetea. Taliban waliwatesa watu na kuwachinja kama kondoo. Hayo waliyapata Waislamu wa madhehebu ya Sunni na Mashia waliopatikana nchini humo, na yeyote aliyejaribu kuwapinga, kwa hakika utawala wa Taliban ulikuwa ni udikteta wa hali ya juu mno. Kwa kuwa Usama bin Laden alifanikisha misheni nyingi mnamo mwaka 1980 dhidi ya serikali ya Kisovieti kwa manufaa ya Afghanistan, serikali ya Taliban ilitayarisha mahala salama kwa ajili yake. Na ilikuwa baada ya vita hii ndipo Osama bin Laden alipoanzisha kundi la Al-Qaida ambalo lilifanya kazi kubwa katika kudumisha ustawi wa Taliban na lilisaidia wao katika vita dhidi ya majeshi ya muungano wa kaskazini mwa Afghanistan. Bin Laden ni mtu ambaye Marekani ilikwisha mtambua kwamba alikuwa mtaalamu na alikuwa na kipaji cha ugaidi tangu aliposhambulia balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania mnamo mwaka 1998 na kusababisha vifo vya watu 250 na kujeruhi zaidi ya watu 1400. Kwa sababu ambazo serikali ya Marekani inazitambua, ilidai kwamba shambulio la tarehe 11 Septemba 1999 lilitekelezwa na Bin Laden. Kwa hiyo Marekani iliomba serikali ya Taliban kumpeleka Bin Laden nchini Marekani. Hata hivyo, Taliban hawakukubali ombi hilo, kwani Taliban walikuwa na deni kwa Bin Laden na walimchukulia kama yeye ni kiongozi wa maslahi yao. Kundi la nne ni Boko Haram. Jina la kundi hili linamaanisha kuwa elimu ya magharibi ni dhambi. Boko Haram, kila kinachotoka nje upande wa magharibi ni haramu kwa Waislamu. Wapiganaji wa kundi hili kwa sehemu kubwa wanapatikana kaskazini mwa Nigeria na wanataka wafahamike kuwa wapiganaji wa vita vitakatifu vya Kiislamu, jihadi, Kwa ajili ya kusimamisha utawala wa sharia ya Kiislamu nchini Nigeria. Wafuasi wake wanajulikana zaidi kwa vitendo vyao vya kinyama, utekaji nyara, mauaji makanisani na misikitini. Boko Haramu pia wamewahi kuwateka wasichana takriban 200 na kisha kuwafanya wake zao bila hiari au kuwa watumwa wa ngono. Umaskini uliokithiri na ukosefu wa ajira kaskazini mwa Nigeria unawarahisishia kazi viongozi wa Boko Haram kuwasajili wanamgambo wapya wakiwemo watoto wadogo na wale wanaotekwa nyara. Vikosi vya usalama vya Nigeria vina shida ya kukabiliana na magaidi hao wenye silaha za kila aina. Ni vizuri tukajiuliza, magaidi hawa wanapataje silaha kutoka nchi za nje bila kuungwa mkono na mataifa makubwa? Kuanzia mwaka 2009, mashambulizi ya Boko Haram dhidi ya vikosi vya usalama, idara za serikali na katika mikusanyiko ya watu sokoni, mashuleni yamesababisha maelfu ya watu kuuliwa. Katika miezi minne ya mwanzo wa mwaka 2014 pekee, watu wapatao 4,000 waliuawa kutokana na mashambulizi hayo. Abubakari Shekau anajulikana kama kiongozi wa kundi hili hatari ambalo kwa ukatili wa hali ya juu sana limeangamiza maelfu ya watu na kuondoa hali ya uthabiti wa kiusalama katika maeneo ya magharibi ya Afrika kwa kutumia jina la Uislamu. Vitendo vyote hivyo hapana hata kimojawapo kinachoweza kuhusishwa na dini, hata ikawa ni sababu tosha ya makundi haya kujinasibisha na Uislamu. Hayo ni makundi ya kigaidi na inafanya kazi zao kwa maslaha ya mataifa ya magharibi. Kundi la tano ni Al-Shabaab. Al-Shabaab ni kundi la harakati zinazodaiwa kuwa za kidini na wote ni wafuasi wa imani zilizochupa mipaka za Kiwahabi, ambapo swala la kumwaga damu mbele yao ni kama kuchinja kuku tu. Wafuasi wa kundi hili wanaamini kuwa wasiokuwa wao ni wapotovu, washirikina, mahurafi, wanaoabudu makaburi ya watu, wanaowaamini kuwa wema na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Harakati za Al-Shabaab Al-Mujahidin au Al-Shabaab vijana kwa ufupi, ni kundi la wanamgambo wa Kiislamu lililoundwa kati ya mwaka 2004 na 2006 nchini Somalia, wakati nchi hiyo ikiwa tayari imeshazama katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kundi hili linapigania kuundwa kwa dola ya Kiislamu katika pembe ya Afrika. Nadharia yao ya kiitikadi ya itikadi kali iliyo chini ya Uislamu na haitambui mipaka wala ukomo wa mamlaka yao. Al-Shababu wanadhibiti sehemu kubwa ya eneo la kati ya kusini mwa Somalia. Wakuu wa kundi hili, wengi wao wakiwa raia wa kigeni, wanashadidia kushirikiana na Al-Qaida katika kuwapatia mafunzo wanamgambo. Zaidi ya hayo, kundi hili lina fungamano na Boko Haram na tayari limeshaungana na Daesh. Kundi hili limesababisha maafa makubwa mno ya kibinadamu nchini Somalia, ikiwa ni pamoja na mauaji ya raia kwa kujenga chuki inayotokana na tofauti za kiimani, kikabila baina ya Wasomali. Katika utekelezaji wa imani za Kiwahabi, Al-Shabaab walifanya wenyewe kazi ya kuvunja makaburi yaliyokuwa yamejengewa ili kuhifadhi na kutembelewa katika miji walioiteka, wakiwa na dhana kuwa wanazuia watu kufanya amali za kishirikina. Maafa yote haya na jinai kadhaa za mauaji kiholela yanayofanywa na kundi hilo yanatekelezwa kwa jina la jihadi kwa kutumia jina la dini tukufu ya Kiislamu, jambo ambalo halifungamani kwa vyovyote vile. Hii ni kwa sababu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu hapana mapambano yoyote yanayoweza kuitwa jihadi katika hali ambayo pande zote mbili zinazopigana wote ni Waislamu. Aidha, kwa mujibu wa Uislamu hapana haki ya kumshambulia yoyote asiyekuwa Muislamu, na ruhusa kama hiyo hupatikana pale tu ambapo watu wasiokuwa Waislamu watakapotumia mamlaka yao au nguvu zao kuzuia uhuru wa kuabudu kwa upande wa Waislamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, idha tawajaha almuslimani bisayfihima fakilahuma min ahli nnar, watakapokuwa wamekabiliana Waislamu wawili wote wameshika panga, hukumu yao ni kwamba wote watakuwa ni watu wa motoni.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii inapatikana katika Fathul Bari hadithi namba 6672. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa mnamo Aprili 2018, wananchi wa Somalia wanafikia idadi ya milioni 14.3 na kati ya hao Waislamu ni asilimia 99.8. Kwa maana hiyo, Somalia ni nchi ya Waislamu pekee, na mauaji yanayoendelea huko katika takriban miaka 30 hadi sasa ni kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, ili hali kwa mujibu wa Uislamu hakuna vita vinavyopiganwa baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe na vita hivyo vikaitwa kuwa ni jihadi. Sita, kuna jeshi la Sipah As-Sabah. Sipah As-Sabah katika sehemu kubwa ya bara Hindi. Kikundi hicho cha Mawahabi kiko bara Hindi. Wafuasi wa madhehebu mbalimbali ya Kiislamu hususan Mashia, Masuni waliishi pamoja katika nchi za bara Hindi kama ndugu hadi madhehebu ya Wahabi yenye kushadidia chuki yaliyopindikia yalipojipenyeza na kupenyeza wafuasi wake wakajisingizia kuwa wao ni jeshi la sahaba. Sipa sahaba kwamba ni jeshi la masahaba. Matukio ya kikatili ya mauaji ya makundi haya ya kigaidi ni zao la imani ya Kiwahabi kwamba kila asiyefuata itikadi yao ni mtu wa bidaa, mwabudu masanamu, mshirikina na kafiri, na hivyo basi damu yake ni halali. Kufuatana na vyombo vya habari vya dunia, uundwaji wa kundi hili ulikuwa kama ifuatavyo. Jeshi hili linalodai kwamba ni wafuasi wa dini ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ni kundi lenye ushabiki uliopindukia. Kundi hili lilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 1980 na aliyekuwa Maulana Haki Nawaz Jahangiri wakati wa baada ya mapinduzi ya Iran. Sababu ya kuundwa kundi hili ilikuwa ni kuzuia athari za mapinduzi ya Iran yaliyoongozwa na alimu wa Kishia Ayatollah Imam Khomeini kuendeza itikadi za Kishia zilizodhamini anguko la ufalme wa Kipahlavi wa Shah Muhammad Reza uliokuwa ukitawala Iran. Hilo lilikuwa ni kundi la sita. Kundi la saba ni Ansaru Sharia. Ansaru Sharia wenyewe wanajiita wafuasi wa sharia ya Kiislamu na kundi hili lina makao yake nchini Libya na Tunisia. Makundi mengine madogo madogo ya Ansaru Sharia yanakutikana pia katika mataifa mengine ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Lengo lao ni kuanzisha sheria ya dini ya Kiislamu na ngome yao ya Ansar Sharia tawi la Libya ipo Benghazi, ambapo ni kitovu cha uasi uliokuja baadaye kumwondoa kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo Muammar al-Gaddafi. Kundi la nane ni Al-Qaida. Al-Qaida wanajulikana kama mama wa makundi yote ya kigaidi yanayotenda jinai ya ukatili na kunasibisha maovu yao na vita vya jihadi. Jina lake lina maana ya kuwa ni msingi au chanzo kikuu. Ndilo kundi linalotuhumiwa kupanga mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani. Lengo lake eti ni kusimamisha dola ya Kiislamu ambalo litajumuisha mataifa yote ya Waislamu duniani. Baada ya kifo cha kiongozi wake Osama bin Laden, raia mzaliwa wa Saudi Arabia na mzaliwa wa ukoo wenye ukaribu sana na ukoo wa ufalme wa nchi hiyo, Al-Qaida inaongozwa Al-Aymani Az-Zawahiri ambaye ni mzaliwa wa Misri. Mtandao huo una matawi mengi kadhaa yanayojitambulisha nao katika mataifa mbalimbali duniani kama vile Al-Qaida ya Magharibi na Kaskazini na Afrika ambayo inaendesha harakati zake kutokea Algeria hadi Mali, na pia kuna tawi lake nchini Yemen. Hayo ni baadhi tu ya makundi ya kigaidi yaliyo mengi yametapakaa sehemu nyingi duniani na operesheni zao chini kwa chini yakijipenyeza katika mataifa yenye utulivu na amani kwa kutumia jina la Uislamu kwa nia ya kuzalisha ghasia na umwagaji damu. Nia yetu ni kuwafungua macho Waislamu na hasa vijana wanaojiita Ansaru Sunna, Masalafi, wajiweke mbali kabisa na makundi hayo, wala tusidanganywe kuwa matendo ya ukatili ya magenge hayo yanatokana na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ukweli wenyewe ni kuwa hakuna jihadi yoyote inayofanywa na makundi haya, na badala yake kila anayejiunga nao Mshahara wake ni kupoteza maisha yake na kuiacha familia yake ikitangatanga katika hali ya huzuni, na huko akhera hapana malipo zaidi ya kuingia katika Jehannam, kwa sababu ni haramu kumuua mtu wa namna yoyote ile bila haki na bila kuwa mtu huyo amehukumiwa. Kwa hiyo makundi ya kigaidi yanatumika kwa ajili ya maslaha ya mabebari wa nchi za magharibi wakiongozwa na Marekani. Kwa hiyo ni nasaha zetu kwa Waislamu na vijana wa Kiislamu kujiweka mbali na makundi haya ambayo yanatupotezea muda na kuondoa utulivu na amani katika nchi zetu, na hali ya kuwa sisi wenyewe tunakuwa katika hali duni na nzito, na wanaofaidika na matokeo hayo ni watu wasiokuwa katika sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.